Mambo vipi mwana CosMedia, habari za jioni, natumai yuko vizuri kabisa. Mimi ni mtangazaji wako Bright Joshua na kukaribisha jioni ya leo kutaka kusogezea taarifa muhimu ya kisports iliyojiri ambayo inatoka katika viunga vya timu ya Simba katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Msimbazi, na taarifa inahusiana na mchezaji wa zamani James Kotei. Kiungo mkabaji wa zamani wa klabu ya Simba James Kotei anacheza katika klabu ya I mean, anacheza katika ligi ya Belarus. Mwenye umri wa miaka 27 amebainisha kwamba ligi ya Tanzania ni ligi bora sana na haina maana kwamba watu waibeze, inahitaji vitu vichache tu ili kuweza kuendana na ligi zingine zenye ushindani duniani. Anasema ligi ya Tanzania ni ligi bora kwangu na inahitaji maboresho kidogo na itaenda sawa na ligi zingine zenye ushindani duniani. Maisha yangu ambayo nimekuwa Dar es Salaam ni maisha bora, na Tanzania ni watu muhimu na Watanzania ni watu wakarimu sana. Huyo ni James Kotei. James Kotei pia anahusishwa na kurudi katika klabu ya Simba ili kuja kuendelea kukaba nafasi yake ya kiungo mkabaji. Tukumbuke kwamba kiungo mkabaji ambaye kwa sasa tunamtegemea katika klabu ya Simba ni Jonas Mkude baada ya Frank kuwa na performance nzuri. Tunayemtegemea sana katika klabu ya Simba kwenye swala zima la ukabaji ni Jonas Mkude ambaye kiukweli hata umri wake bado hauko naye, kwa maana kwamba unamtupa mkono, umri umesogea sana. Hivyo tunahitaji mtu mwingine ambaye anaweza akaplay kama holding midfield. Na ndio maana kuna taarifa ambazo zimesikika kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwenye redio na vitu kama hivyo kwamba huenda James Kotei akarejea katika viunga vya Msimbazi kucheza katika klabu ya Simba. Tunamkaribisha sana James Kotei na tunategemea Senzo pamoja na kamati nzima ya ufundi na ukurugenzi wa Simba watahakikisha kwamba James Kotei anarudi, maana James Kotei ni miongoni mwa wachezaji ambao kama washabiki wa Simba hatutamsahau, kama Watanzania wapenda soka hatutamsahau. Amefanya mambo makubwa pale katika klabu ya Simba na sisi tunatamani arudi tena aendeleze shughuli yake, na ndio maana tutatamani kumuona. Asante sana kwa kuendelea kuichagua CosMedia. Usisahau kulike, lakini pia kushare, kusubscribe videos mbalimbali ambazo mimi ni Bright Joshua, nikutakie siku njema, jioni njema, lakini pia maandalizi mema ya sikukuu ya Pasaka.
Zinapatikana hapa CosMedia.
Good time, take care.